Katika soko la Hong Kong imeongezeka leo Jumatano baada ya ripoti za vyombo vya habari kwamba kiongozi wa mji huo Carrie Lam anapanga kuondoa kabisa mswada wa kuwarejesha China bara wahalifu wanaokamatwa Hong Kong na kufunguliwa mashtaka. Mauzo ya hisa yameongezeka kwa zaidi ya asilimia 3 masaa ya dhuhuri baada ya mashirika ya habari ya South China Morning Post na HK01 kuchapisha habari kwamba kiongozi Carrie Lam anapanga kuachana na mswada huo. Kampuni kubwa ya mawasiliano nchini Nigeria MTN imezindua mfumo wa kutuma na kupokea pesa kwa kutumia simu ya mkononi ikiwalenga watu wasiokuwa na akaunti kwenye benki. Huduma hiyo ina mipango ya kuunganisha mfumo huo na benki ili wateja wa benki nao wawe na uwezo wa kuitumia punde tu ombi lake litakapokubaliwa na Benki Kuu ya Nigeria. Uzinduzi wa huduma ya kutuma pesa kwa kutumia simu nchini Nigeria inafuatia ufanisi wa huduma ya M-Pesa inayotolewa na kampuni ya Safaricom nchini Kenya, ambayo imewashawishi wawekezaji kukumbatia teknolojia na kuweka huduma ya pesa katika kampuni za mawasiliano. Kampuni ya MTN ya Nigeria ilipewa leseni ya kutoa huduma ya kutuma na kupokea pesa kwa kutumia simu ya mkononi Julai mwaka huu. Rais wa Russia Vladimir Putin ametembelea kiwanda cha kuunda meli mashariki mwa Russia akiwa na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi. Modi yuko nchini Russia kuhudhuria mkutano wa kiuchumi wa nchi za mashariki unaofanyika mjini Vladivostok, utakaohudhuriwa pia na Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe na Rais wa Mongoli Khaltmaagiin Battulga. Viongozi hao wawili wanatarajiwa kusaini makubaliano kadhaa ya ushirikiano kuhusu sera za kigeni na ulinzi. Na nembo rasmi ya mashindano ya kombe la dunia yatakayofanyika Qatar mwaka 2022 imezinduliwa katika miji mikuu kote duniani kwa wakati mmoja na kuleta msisimko mkubwa kati ya wafuasi wa mashindano ya kandanda. Nembo hiyo ina ishara na tafsiri nyingi ikiwemo picha ya matuta ya jangwa na mzunguko usiovunjika wenye tafsiri ya idadi ya viwanja vitakavyotumika wakati wa mashindano hayo ambayo ni 8. Nembo hiyo vilevile ina ishara ya vazi la kitamaduni linalovaliwa katika maeneo ya Arabuni na Guba wakati wa msimu wa baridi kali. Awamu ya 22 ya mashindano ya kombe la dunia mchezo wa kandanda inaanza Novemba 21 mwaka 2022.